Taarifa zimeonyesha kwamba kuanzia Julai hadi Disemba 2019 ni watoto tu 13 ambao wameweza kupata huduma ya kuasiliwa adoption. Na nataka kukiri kweli sheria zetu ziko kidogo ngumu katika kuadapti au kuasili watoto, na ukilinganisha na nchi nyingine, tunaona kwa mfano nchi za Ethiopia, nchi za Afrika Magharibi kwamba watoto wengi ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto wa mitaani wanapata wazazi wa kuwalea na wanakuwa watoto wao moja kwa moja. Kwa hiyo tumepokea ushauri wa kamati na tutaenda kufanyia kazi, ikiwemo kufanya mabadiliko ya sheria ili kuweka utaratibu mwepesi utakaowawezesha kwanza Watanzania wenyewe kuweza kuwachukua watoto yatima na kuwalea, kwa sababu takwimu zinaonyesha tuna watoto wanaoishi katika mazingira magumu takribani 900,000. Kwa watoto wale 900,000, tukitapatikana tu Watanzania 900,000, kila Mtanzania akamchukua mtoto mmoja na kumlea, maana yake tutakuwa hatuna watoto wa mitaani. Lakini sio tu kuwalea, lakini pamoja na kuwasili. Maana ya kuwasili, anakuwa ni mtoto wako kabisa kama wa kumzaa. Kwa hilo ndio jambo kubwa limejitokeza.